Niachilie.
Mũciĩ.
Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Tũrathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwĩciria nĩ Gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejidelete hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomee kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha
Kabisa kabisa. Haina shida.
Laana
Wewe una nimelaniwa mpaka kwa Mungu, unajua hata kwa Mungu ni wapi wewe, na unajua tu kuingia kwa mchawi na vile uko mama mzee. No wonder huwezi zaa.
kijana yangu alienda kuokota mtoto wa
No wonder huwezi zaa juu ya tamaa ya pesa ya watu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Mercy. Si unaweza pigia Mama Benson tuone kama
Suzi nimekwambia siwezi mpigia. Nimekwambia siwezi mpigia.
hutaki kumpigia kabisa.
Siwezi mpigia mimi.
Mbona?
Juu ataanza tu kunitusi. Sitaki. Siwezi mpigia.
But tunataka kujua msimamo wake uko wapi.
Ni vizuri.
I can offer nipigie na simu yangu.
Nĩ tũngĩenda kũmenya.
Ni vizuri, but sasa shida ni kumpigia na simu yangu. Anaweza kosa haina shida.
Tumpigie na hii yangu basi. Juu mimi hii kitu ikianza nilikuwa sitaki kuacha katikati. Si ni kweli? Ndio. Unaweza niwekea namba?
Munengere namba.
Reke ngũhe namba yake. Uko na
Nuko miona kana ngurutire.
Ta ndorera. Niĩ nĩwe ndionaga nĩ maitho. Nĩyo, nĩyo.
Ndio.
Hapa tashika.
Inaingia.
Yakũmĩoya.
Hello. Hi Mama Benson.
sana.
Okay, ni Suzi.
Simu gani?
Yule wa Suzy Vibes mwenye tulikuwa na yeye jana.
Ati simu gani huyo?
Hunikumbuki na tulikuwa na yeye jana kwa Benson.
Kumbuke aje na mambo imekuwa mengi kwa hii kichwa yangu.
Mwenye tulikuwa na tukiwa na Masi, unikumbuki jana?
Yule msichana wa kamera.
Huyo sasa.
Unatafuta nini kwake?
Hakuna mam, mi sina ubaya tafadhali. Nilikuwa nataka tu tuongee
Ongea na nani?
na wewe juu vile jana ulitutoa kwa nyumba haikuwa picha mzuri.
Iko picha mzuri. Mimi nilikuwa na nini na kutoa na udole ya kutoa. Mmenikasirisha sana.
Lakini mam, unajua tulikuwa tunataka tuongee, tujue shida ilikuwa wapi na kama makosa inaweza rekebishwa.
Kuongea aje? Unajua mlinikasirisha sana hadi pressure yangu ilipata. Na mimi ni mtu wa pressure, sitakagi maneno mingi, natakaga tu nitulie. Mnasumbua huyo mtoto wangu sana.
Sasa anasumbuliwa aje na yeye ndiye mwenye makosa mam?
Makosa gani? Unajua hiyo bibi yake kwanza, wewe unajua huyo bibi yake na mama yake bila mmoja wa uwe huyo mtoto wangu.
Sasa ukiongea hivyo mam, tuta solve kitu kweli?
Wewe ongea chenye kimekuleta. Na ukinipigia haja yako ilikuwa gani?
So reason yangu, haja yangu ni nilikuwa naomba kama unaweza kuja kwa Mama Florence
Pia
Si angekuja tusolve maneno.
fanya nini na yeye?
juu Mama Mercy nataka kujua msimamo wako ni upi.
Ĩĩ nĩ oke.
Kwani uko kwao ama uko wapi wewe?
Niko kwao.
Unanipigia simu wapi? Ulipeleka mshene huko? Kwani unaanza kazi ya kufanya wewe msichana?
Hiyo ndio kazi yangu ku make sure familia imesimama, si ati ni moshene.
Ya mshene? Ya kuzalisha mshene? Ni nini?
Kazi yangu ni ya media, si ya moshene.
Niko na kazi mingi ya kufanya huku kwangu, niko na ng'ombe, niko na shamba.
Nĩngũrara muoyo.
So mnaniwestia time yangu, ujue hivyo.
Mam, unajua ungekuja hapa tujue tu msimamo wako ni upi. Si ati ni mambo mingi, wewe ndio unafanya ikae big deal.
Mimi naweza kuja kama kuna vile tunaweza ongea tuelewane.
Ndikwaikaraga thĩ makaria
Mniheshimu na mheshimu mtoto wangu, na huyo mama huyo msichana huyo
na magasolve maũndũ.
Eh.
aniheshimu pia.
Ndio maana nimekupigia kwa heshima. Ukuje kwa Mama Florence tuongee.
Ehe.
Eh.
Pia unanitumia
Fare sasa ya nini man?
unafikiria na au
Si nilisikia ukisema uko na pesa. Tedari fare.
Nake nĩ mũndũ.
nimetoa wapi? Tutete ko ni ukuhete. Eh?
Arenda atũmĩrwo fare
Ile tu.
Sasa nataka utumiwe fare ndio ukuje.
acoke.
Muulize ni pesa ngapi?
Nataka nitumiwe
Pesa ngapi nikutumie?
Hebu muulize ni pesa ngapi?
1,000.
Transport inakuanga thao?
Kuna
1,000.
hapa tu Kiambu.
Kwani wakati tulikuwa tumeenda kwao tulitumia ngapi?
Amu, unataka kuja na Uber juu nani mama si anasema transport haikuangi thao.
Mi nataka kuja na Uber. Si nyinyi ndio mnaniita, nyinyi ndio mko na haja na mimi.
Hazijafika hizo anasema.
Ni sawa, haina shida.
Ni sawa, acha nikuwekee.
Hazijafika hizo anasema.
Nikuwekee kwa hii namba?
Weka kwa hiyo namba.
Sawa basi.
Na ikiwezekana kwanza nataka kuongea radhi na huyo mama.
Lakini asirushiwe thao. Arushiwe mia, arushiwe mia.
Mama Florence, unataka kuongea na yeye?
Nataka kuongea na yeye.
Shika mama.
Enda kwaria nawe.
Shika hivyo.
Na nikikuja huko huyo msichana hata simtaki huko mimi, kwanza tuongee na yeye.
Halo, halo. Habari yako?
Mzuri.
Ũramũgeithia andũ.
Uko tu.
Nĩũkire?
Nĩnjũkire ĩ.
Woka no wĩ gwaku.
Kamwarĩ guo ndũniaraga kaĩ gwaku ũrutaga rĩ?
Ti gũka njũkire ndikĩrĩ gwakwa.
Ũraire kuo? Ũrĩ gwaku?
Ndĩ gwakwa ngũkĩrara kũ na niko kwangu.
Uko kwako, kwa msichana wako ni kwako. Kule kijana yangu tumalize.
Sasa hujaacha kuongea vile ulikuwa unaongea.
Hata kijana yangu muone vile mmekula huyo kijana yangu hadi amezeeka na kushinda mimi. Mimi ndio mama yake na mimi yeye ndio mzee
Osha mambo ya kuzeeka. Sasa ukiwa mama
Hata mimi hata sitaki mambo yako juu wewe hata uko na nia ya kuninyang'anya bwana, nilisikia hivyo. Wewe huna nia mzuri.
mimi ni kunyang'anya bwana?
Wewe sio mzuri hata kidogo.
Mimi ama mnasikianga masingle mother wananyang'anyananga mabwana?
Na nilikuona umefunza huyo msichana wako, hata wewe tabia hiyo hiyo.
Mimi nimejiheshimu, mimi nimejiheshimu.
Umejiheshimu na kwa msichana wako unaraukia gaji, kwani kwako hakunaga kazi ya kufanya? Yaani unaenda kusafisha huko.
Nilikuwa nimekuja huko ndio nijue hii maneno alikuwa ananiambia kwa simu kama analia.
Mkipea msichana pesa
Na unajua ni mtoto wangu, na hata wewe huyo kijana akikupigia simu akiwa na shida, si utakimbia huko haraka haraka ujue ni nini?
ninaweza kimbia juu mtoto wangu.
Eh? Sasa hata nasikia unasema ati unasema nilikuwa nataka kuchukua bwana yako.
Lakini mimi ndio nafaa nikupigie. Pita lakini sio wewe unatakia.
Mimi nichukue bwana yako?
Unatakuja kwa boma yangu. Hiyo ni boma yangu ujue hivyo.
Hata kama wanachukuagwa siwezi chukua huyo bwana yako.
Kanyaga kwa msichana yangu ni kwa boma yangu.
Eh?
Kiwete.
Na uko na nia?
Hata niliona huyo kijana amezeeka sana, ni pombe na babake.
Sio pombe imefanya, nyinyi ndio mmefanya azeeke na hiyo stress huyo msichana wako anapeaga kijana yangu.
Ah, hapa ni sisi tumefanya, na vile unamtetea baada ya mkae chini msuluhishe hiyo maneno.
Namtetea juu nampenda juu kijana yangu na sitapata mtoto hata huyo wako akuwe mtoto yangu ya sitapata wangu.
Haina shida, hata mimi napenda msichana wangu, napenda Florence sana. Hata huyo kijana nampenda sana.
Kwanza hata huyo Florence wako nataka hao wajukuu ni wakujie awalete nikujie hao watoto. Nitakuja kuwachukua, mimi sitaki, sina haja na huyo msichana wako.
Aya.
Kaeni na yeye huko.
Oh, una haja na yeye?
Nitafutie bwana.
Una haja na yeye?
Nitafutie bwana mwenye mtakuwa mkikalia.
Na kijana?
Kijana niko na haja na yeye.
Na wajukuu?
Msichana wako uende na yeye, watoto wajukuu niko na haja na hata nitakuja kuwachukua.
Si hata hao ni wajukuu wako. Hata hiyo ni damu ya kijana wako.
Wajukuu wangu na niko na haja na wao. Na ndio maana niko na haja na wao na nitakuja huko.
Hiyo nakataa.
Hiyo pia mnatuma kwa Uber ndio nitaingia Uber.
Kuja tunaituma saa hii, usione masingle mother ni kama wakuagi na pesa.
Uko na nini unatuma?
Tunatuma saa hii.
Uko na nini na ni ya kijana yangu inatumika? Uko na nini wewe?
Oh, pesa ni ya kijana wako.
Si ndio maana umetoka huko Gicagi unakuja kukula pesa ya kijana yangu.
Oh, saa hii tuko na yeye hapa, ni yeye anatoa pesa hapa saa hii tuko hapa.
Wewe kalisha moshane kwako.
Hata hatujui alienda wapi.
Hata jana mlinisukua sana. Ile kunisukua mlinisukua jana, usikuja kunisukua huko. Juu tunaweza nyoroshana na nyinyi mbaya sana.
Wacha nikwambie Kanyanya, Kanyanya. Reke ngwĩre, reke ngwĩre.
Kanyanya ni wewe. Ndukunjĩra. Waremirwo nĩ gwaka Waku nĩkĩ wagire mũtoto ũrĩa
Andũ mendaga gũthondeka itĩo ũthoni-inĩ.
Ũthoni wa naku
Sio kuropoka hivyo unaropoka, sio kuropoka hivyo unaropoka.
hapo hakuna uthoni. Wewe ndio unaonekana, wewe ndio unajengea msichana wako nyumba, wewe ndio unamuonyesha vile kutakuwa na vile atakaa.
Heshima kwanza, heshima kwanza. Unajua hivyo unaongea, kuna siku utakuja kama umefurahia huku.
Mimi mmenisumbua sana jana, mmenisumbua hadi nilitafuta madawa ya presha na mimi
Hmm? Ni nini umeletea? Ni nini kuna mali mumeleta huku? Ndio unitusi hivyo.
pesa yangu ilipanda sana, mlinisumbua sana, nikaona vile mnaangalia kijana yangu.
Nakuuliza, kuna mali? Nishawahi kula pesa zenu?
Hata saa hii nikufe, hata saa hii nikufe, kijana yangu ako hatarini.
Nishawahi kula pesa zenu? Hakuna hata mali mumshawahi leta huku.
Hata sio watu wazuri, hata mnaweza pea huyo kijana wako.
Hata huyo kijana wako alikuwa anatumia msichana wangu bure. Hakuna hata mali mshawahi leta.
Ana wewe unajua huyo msichana wako hata hana adabu. Kwanza sitakangi turushiane maneno, anaja anakaa wewe
Hana adabu. Wewe ndio una adabu. Wewe ndio una adabu, ni juu ungekaa na hawa watoto, ni watoto wako, ungekaa na wao chini msofu hiyo maneno na wakae na amani.
adabu. Kihongoyo. Wewe ni kihongoyo. Hata mjenge kwako umezeeka na unashinda kurandaranda kwa barabara. Ulikosa kutafuta bwana ukiwa msichana, unatafuta saa hii.
Hiyo maneno ilikuja juzi, haingekuja.
Waku utapata huyo bwana.
Hiyo maneno ilikuja juzi, haingekuja.
Hadi unaninyang'anya hadi bwana. Uko na mpango?
Ya kukunyang'anya bwana. Mimi siwezi fanya hiyo mambo kama haya yenye haina.
Sasa naomba nikufe ukiwa na huyo msichana wako ndio mtawale.
Rĩu nĩ mũthuri ũcio kĩonje.
Oh, ndio nitawale kwako.
Msichana wako anatawala kwangu, wewe unatawala kwangu, msichana anatawala kwa nini vile kijana wangu vile anataka.
Sasa wewe hata nilisikia wewe ni bibi watatu. Kuna shamba kweli huko?
Hiyo ni kitu mmepanga.
Kuna shamba huko na nilisikia hata wewe ni bibi watatu.
Hiyo ni kitu mmepanga. Hata nyamaza. Hao wengine mimi nilienda kama wamekufa, sikuharibu ngoma ya wenyewe.
Ndigũkira onawe kira. Kira ikiria fea.
Ndukirie muciĩ wene ndathire
Hata nimeshindwa wewe ni mama wa aina gani wewe, hata huwezi afford fare ya kukuja na ulikuwa unatuambia mali mko nayo.
huyo. Pesa yenye niko nayo siwezi tumia na ujinga yenye mnashinda kuniitia ni kama sina kazi ya kufanya.
Mbona una fare? Mbona una fare? Kwa nini una fare?
Mkiwa na huyo msichana. Kwanza huyo Nyakanga Musene, huyo wa kamera. Ananipigia kama nani huyo msichana kunisumbua bure.
Huyu wa kamera wachana naye, ni sisi tulimuita.
Na ache kumuita Nyakanga.
Unamuita kwani kwake hakunanga kazi ya kufanya?
Na uache kumuita hiyo jina unatumia.
Namuita Musene Nyakanga.
Uache kumuita. Je, umuheshimu.
Huyo ni Nyakanga. Simuheshimu. Kwanza haja niheshimu.
Kama hatungemuita hatungejua yenye msichana wangu anapitia.
Hata ng'ombe zangu hazitakufa hadi mnanitoa hadi kwa shamba.
Hatungejua. Tunakutoa kwa shamba.
Wewe unajua hunaga manini ya kulima. Mimi niko na shamba ya kulima. Na ndio maana unaitaka.
Ni sawa sina. Ni sawa sina, lakini wewe uko na shamba. Tumeshangaa sana kusema tukurushie fare.
Hauna adabu na unaraukiaga kwa bwana wako.
Wewe uko na mali. Si ulituambia uko na mali?
Unashindaga kuna dada. Uwape nafasi wajilee. Wewe umeshazeeka. Huoni hata ni kaburini unaelekea.
Hao ni wajukuu wangu na tutaachana na ni kifo itatutenganisha.
Sasa hiyo ni tabia gani unawafunza kweli shwari?
Ni kifo itatutenganisha. Ujue hivyo.
Kifo kikutenganishe. Huyo si bwana wako.
Kifo.
Kifo ndio inatenganishaga mtu na bibi na bwana.
Huyu ni msichana wangu, Florence ni msichana wangu, hao ni wajukuu wangu.
Hata mtafute bwana mwingine mzeeni, teke kwake. Hauna adabu.
Wacha akakae kwangu.
Usiwezi kunisumbua na hizo simu za ujinga juu tutakosana naye mama.
Oh, ni sa ujinga.
Za ujinga. Kazi yako ni kusile kama wale wasichana naonaga huku wakitembea.
Sasa unatakaje? Sasa unataka aje?
Hauna adabu. Sasa wewe unaweza onyesha msichana wako mwelekeo kweli? Mama mzima hata una adabu.
Naweza muonyesha mwelekeo.
Uko na kanyaga nikuje nichukue hao wajukuu wangu.
Huyu msichana wangu nimemlea akiwa
Na hicho kimsichana kyako sikitaki kwa nataki huko hiyo kama wewe.
kwa nyumba ya Mungu. Na hajawahi tusi wewe.
Tabia.
Si hata we kuna siku nilikuuliza.
Ameshani alinitusi akaniita jaki.
Unakumbuka siku yenye nilikuuliza kama huyu msichana ashawahi kukurudishia ukaniambia aje?
Msichana mwenye hana adabu hata.
Uliniambia aje? Huyu msichana hajawahi nirudishia.
Alinitusi ile Sunday ingine kama Sunday mbili zimepita wakiwa na kijana yangu.
O, saa hii ndio ameharibika.
Na anaipanua mdomo mbele ya huyo Benson.
Saa hii kijana wako ametoka nje ya ndoa, ndio ameharibika msichana wangu.
Ametoka nje ya ndoa, ulijuaje alitoka nje ya ndoa? Kwani wewe unashindaka kuchunguza mambo ya wenyewe ya watoto? Wewe ni mama mzima.
Kusikiza ama huyo kijana si alitukuta hapo hapo. Alikuwa amekaa siku tatu bila kukuja.
Wachana kijana yangu. Wachana kijana yangu.
Oh, niachane na kijana wako.
Kwako kulikushinda. Umeshindwa sasa na mambo yako, unashinda kuradarada, umezeeka baadaye ukae.
Mtetee lakini siku moja wewe mama utalia. Mtetee lakini siku moja wewe mama. Hebu ongea na Florence.
Sitalia. Naona mko na nia ya kunimalizia huyo kijana yangu. Mama urage.
Ati unaambia madhe nini?
Tawale.
Unaambia mam nini?
Madhe ni nani?
Unamwambia nini ndo nauliza?
Wewe kwanza msichana, mimi sitaki tuongee na wewe. Nimesema huko nakuja kukanyaga huko ni unipea watoto wa. Mimi niko na haja na wajukuu wangu. Mimi sikutaki kwangu.
Watoto wangu wakujie kwetu.
Sikutaki kwangu. Sikutaki kwangu. Toke uende.
Haina shida. Unaona vile unitaki hivyo?
Toka uende. Enda ukatafutiwe bwana na mwana.
Hata watoto achana na wao.
Enda Ukatafutie bwana mwenye utakukalia na mama yako.
Ng'ombe ciana eke atĩa nacio?
Hata haina shida. Lakini watu wangu wachana na wao.
Adabu.
Sawa? Na hiyo mambo unashinda kama unatusi tusi watu hapa hivi.
Hadi mama yako anakalia na makalio, unakalia na sisi hivyo ati mlifika aje?
Unatusi maadhi ukitusingi huyo msichana ati nyakang'aa. Sasa watch words zako. Maadhi ujipatie heshima.
Mlifika aje?
Kufika kwa hiyo kijana wako mzee wa pombe wa kila siku.
Unasema adabu. Nilisikia vijana mlikuwa mnasema ulijibaia ng'ombe, ulinibaia ng'ombe wapi wewe?
Hadi saa hizi nisha regret. Ni uongo. Kwani ni uongo?
Ni pesa gani uko nayo? Na ni ya kijana yangu ndiye
Kwani ni uongo?
Hataki ukweli.
Kwani ni uongo?
unaibanga.
Hataki ukweli.
Kijana yangu ndiye alinibaia. Hata hiyo nyumba kijana yangu alinijengea.
Si uniambie nitoe marisiti za kokoto, za kila kitu, za darugo, kila kitu nitoe risiti.
Una adabu wewe.
Uniambie.
Kokoto, wewe unajua Darugo, unajua bei ya simiti hata mawe.
Wewe hata unajua hata simiti inatoka pesa ngapi?
Darugo unajua iko wapi?
Na ni nyumba tulipata imejengwa tu hivi kwa kuja kwa umeingia.
Una adabu. Mama yako ndiye anakuelekeza vile utakaa. Yeye mwenyewe alishindwa na kuoleka na shidaka kusurura na amezeeka. Alifanya msichana msichana.
Alishindango kuolewa, mnakuwa mmeolewa na yeye. Kwanza nimesikia kwanza unaongea mambo zingine hapo hivyo ukiambianga maadhe ati sijui ati bwanako.
Sasa una adabu. Kwanza wewe usinirushie mdomo. Mimi nitakulaani. Mimi nitakulaani. Mimi hata uko na laana. Mimi hata nimekukaa.
Mimi hata niko ready na laana yako by the way, I'm tired, niko ready na laana yako. Na wachie kwa unacho kuambia maadhe ati sijui maadhe anataka sijui na bwanako.
Ona ikinagua gwakwa ndukenjerwo.
Ni bwanako huyo kiwete.
Imagine.
Nigukwenda.
Hata atokangi hata mahali kwenye anakuanga.
Saitani, saitani ĩno.
Haizi toka hata hizi hata choo haizipelekangi hadi umpeleke. Alafu unasema sijui
Uliokota wapi wewe?
Nĩ wega mũthuri wake
Kijana wangu aliacha wasichana
ati watu ati anamtaka.
kũnyita guoko.
walepolepo akakuja kuokota takataka.
Na hata si, by the way, hata simtaki na watu wangu wachana na wao.
Kijana wangu aliacha wasichana walepolepo. Hiyo miti mnatumiaga na mama yako, hiyo uchawi ya kushika kijana yako imeshindwa katika jina la Yesu. Utajua mimi ninaomba.
Wewe hata niwatumianga madau ukijifanyanga venye ni wa kanisa pale vo mbele. Wewe haina shida, wewe kuja.
Haikoga bado inaonekana.
Sinifia unataka.
Hata hiyo mama yako ndiye anakuleaga huyo uchawi ndio ushike kijana yangu na madawa.
Sinifia unataka. Sinifia unataka.
Sasa una adabu.
Sinifia unataka.
Mimi nataka watoto wangu, watoto ndio niko nao.
Tumiwa fare, sawa, endo wakujie. Wakujie.
Na nakuja.
Wakujie, sawa.
Ngoja, ngoja.
Na kuongojea. Haya, we kuja.
Mimi sitaki hata maji yenyewe usiwahi nipea.
Nĩwona araikĩrio bĩa oke.
Unaweza nipea sumu ukiwa na mama yako.
Sikia sasa. Hakuna kingine yenye unaweza ongea.
Na uninyamazie hiyo mdomo juu sitaki.
Na mbona uko unaambia Monica kupatie?
Usiniharibu. Mimi si wa rika lako msichana, ukae kujua hivyo.
Mbona huwezi patia Monica? By the way, sikuogopi na sikupatie heshima hata kidogo.
Mimi si wa rika lako ukae kujua hivyo.
Hiyo heshima nilikuwa nimekupatia nishaachana nao kabisa kabisa.
Shetani. Wewe umelaaniwa hadi kwa Mungu. Uko na laana hadi kwa Mungu.
Haina shida. Wewe nimelaniwa mpaka kwa Mungu, unajua hata kwa Mungu ni wapi wewe, na unajua tu kuingia kwa mchawi na vile kwa mama mzee. No wonder huwezi zaa.
Kijana yako alienda kuokota mtoto wa nyoka ni nyoka.
No wonder huwezi zaa juu ya tamaa ya pesa ya watu. Kama si pesa ungekuwa unafuatafuata Monica. Kama si pesa ungekuwa unafuatafuata Benson, kuharibu tu boma za watu tu hivi.
Monica nampenda. Na kumbira maneno.
Usisahau najua tulikosania pesa yangu ya chama, ati uwekewe pesa zangu za chama.
Tena mmenisumbua hadi masimu sipati amani. Mara mnanitusi, mara mnanifanyia.
Wewe kwenda. Wewe kama unakuja
Ahorie thimũ ĩyo.
Kwanza hizo simu usirudi kunipigia.
wewe kuja.
Amĩhorie.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.